Ni katika uzinduzi wa zahanati ya Tungutungu kata ya Mapinga wilaya ya Bagamoyo, ambapo mbunge wa jimbo la Bagamoyo Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge ameifungua zahanati hiyo leo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2023. Aidha, wananchi wa kata ya Tungutungu wameshukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusikiliza kilio chao cha muda mrefu na hatimaye kukitatua.
Oye! Bagamoyo oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Bagamoyo ndugu yangu Mohamed Msinga, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mapinga ndugu yangu Chandika Dismas Chandika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata, Mheshimiwa DMO wetu wa Bagamoyo, kamati yote ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mapinga, ndugu zangu viongozi wa dini, maafisa wote mnaoshughulika na masuala ya afya, waandishi wa habari, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi mliohudhuria hapa na wananchi wote wa Mapinga, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, mimi nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, kunikaribisha kuongea kuhusu kazi yetu ambayo imetuleta leo hapa. Lakini shukrani za dhati kabisa na pongezi kubwa zimwendee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuimarisha huduma katika sekta yetu ya afya. Mheshimiwa Diwani ameongea hapa. Mheshimiwa Rais, Bagamoyo katika kipindi kifupi sana ametufanyia mambo makubwa sana katika huduma ya afya. Hii Tungutungu zahanati ambayo tunakuja kuzindua leo ni sehemu tu ya mambo yaliyofanyika katika jimbo letu la Bagamoyo. Ndani ya muda mfupi katika swala zima la huduma za afya, tuna kituo cha afya kipya kimejengwa Fukayosi, kimegharimu karibuni shilingi bilioni 1 na milioni 100. Ukiachilia mbali kituo cha Fukayosi cha afya, bado huduma za afya zimeboreshwa. Tumepata jengo jipya la EMD katika hospitali yetu ya wilaya ya Bagamoyo ambayo thamani yake inakaribia karibuni milioni 400. Zahanati zinginezo ambazo zimejengwa ndani ya muda huu, tuna zahanati ya Kimarang'ombe kule katika kata ya Njema ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na DMO wamenipa heshima ya kwenda kuizindua. Na mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nafarijika sana kwa sababu hii miradi tunaipambania sote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mbunge, Mwenyekiti wa Halmashauri pamoja na madiwani, tunapambania hii miradi inafikia hapa ilipo. Watu wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Mimi kama mbunge siwezi kujisifia peke yangu kusema kwamba nimeleta hiki na hiki na hiki, nitakuwa naongopa, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Au mheshimiwa diwani peke yake akakaa jukwani akajisifia nimeleta hiki na hiki na hiki, atakuwa muongo, kwa sababu si peke yake anayefanya. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, wakati tunaomba kula tunakuwa mafiga matatu: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, diwani na mbunge. Hawa wote, hii combination ukiweka pamoja ndiyo inayopambana kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katika Bagamoyo tumebahatika kama nilivyozungumza mwanzoni, tuna zahanati zimejengwa na bado tuko mbioni kuongeza zahanati ili huduma za afya ziwe karibu na wananchi. Kule katika kata ya Fukayosi tumeanzisha zahanati vile vile, mwenyekiti wa halmashauri anaifahamu zahanati ya Mwanamvuli. Mimi nilipofika wananchi kule wakanilalamikia, Mheshimiwa mbunge, sisi hatuna zahanati huku. Mtu anatoka kilomita 13, wengine wanatoka kilomita 8 kwenda kufuata zahanati Fukayosi. Kwa bahati nzuri nilikwenda katika mkutano, tukapigisha harambee ya wananchi pale. Sasa hivi ile zahanati imefikia level ya kupaua na mambo yanaendelea. Kwa hiyo tunafanya mambo makubwa sana kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, si katika sekta ya afya peke yake, sekta ya elimu Mheshimiwa Diwani amezungumza hapa na mwenyekiti wa halmashauri, tumejenga shule jamani, tumejitahidi, tumejenga. Asiye na macho haambiwi tazama. Ile shule pale mnaiona ya Udindivu ya sekondari, mimi toka kiwanja nilikuwa nashirikiana na wananchi wa Mapinga kwenda kufagia pale na kulima. Wenye kumbukumbu watajua ambao walikuwa wanakuja. Wengine wanakuwa wavivu, hawawezi kushiriki katika kazi za maendeleo za kujitolea. Lakini tulifyeka kiwanja na mheshimiwa diwani na wananchi, ikaja hatua mpaka ya kujaza msingi udongo, nilikuwepo mpaka jengo likasimama. Nguvu za wananchi zimetumika sana, serikali kuu imetoa nguvu nyingi pale, na mimi mbunge katika mfuko wangu nimechangia sana. Kwa hiyo mambo yamefikia pale. Tuna sekondari nyingine Nia Njema, kama alivyozungumza mwenyekiti wa halmashauri kwamba kwa kweli bado tuna changamoto kubwa, idadi ya wanafunzi ni wengi sana. Nia Njema sasa hivi inazalisha wanafunzi zaidi ya 500 kwa mwaka. Shule ya msingi tu zote za msingi pale zinazalisha zaidi ya wanafunzi 500. Kwa hiyo kadri mnavyojenga madarasa bado uhitaji unatakiwa. Hali kadhalika Mapinga, madarasa tunajenga lakini uhitaji mkubwa sana. Juzi serikali ya Mama Samia wametupatia pesa. Kwa bahati nzuri Bagamoyo tumependelewa, tumepewa zaidi ya milioni 800 kwa ajili ya kujenga madarasa mapya. Tumejenga madarasa 16 pale shule mpya, sasa shule mpya ya Kiharaka. Wanafunzi wetu wagawanywe, wengine watoke huku waende huku. Na hii ni sera ya serikali sasa hivi, shule yoyote ambayo ina wanafunzi zaidi ya 2000 lazima kufanyike utaratibu wa kujengwa shule nyingine, kwa sababu wanafunzi wanajazana sana. Lakini katika huduma zingine vile vile tumejitahidi na Mheshimiwa Diwani, mkurugenzi wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na uongozi wetu wa serikali wilaya, tunajitahidi sana kupambana kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Tuna mambo mengi ambayo tunaendelea kuyafanya. Wananchi msiwe na wasiwasi. Kuna maneno mengi ya kisiasa yanakuja. Tena mimi niseme kitu kimoja. Katika kata ambayo mimi nasemwa kwamba naipendelea mojawapo Mapinga, na kazi kubwa sana ambayo tunaifanya hapa. Ukichukulia miundombinu ya barabara, tunajitahidi. Kwa mfano juzi barabara, kwa ambao mnaangalia TV, tumekwenda kusaini mkataba wa ujenzi wa barabara yetu inayotoka pale Baobabu kwenda Kibaha kilomita 23. Mkataba kama mnavyojua tulipambana mimi na Mheshimiwa Gwajima mbunge wa Kawe, daraja linajengwa lile la kuunganisha Dar es Salaam na Mapinga Pwani. Barabara ya lami iko katika upembuzi yakinifu, washamaliza wataijenga, inayotoka Mingoi kwenda mpaka Kiembeni darajani. Kwa hiyo hatujalala usingizi, kazi tunafanya. Maneno hayakosi kama alivyozungumza mwenyekiti, watu watasema, lakini sisi zaidi tuko katika vitendo zaidi. Mimi hapa kama mbunge, yani sio nikifanya jambo kidogo tu niko kwenye vyombo vya habari, hii nimerusha huku, hii lazima kwanza uangalie kwamba kile kitu utekelezaji wake unafikia wapi, ndio upate muda sasa wa kuzungumza na wananchi. Ndugu zanguni, nimefarijika sana. Niwapongeze sana viongozi wangu hawa katika sekta ya afya na hasa DMO. Kwa kweli ni mtu mmoja ambaye niseme kwamba yuko karibu sana na mimi. Ananipa update nyingi sana kwa kupitia simu. Jambo lolote litakalofanyika katika sekta yake ya afya, basi hasiti kunitumia ujumbe au kunitumia picha ya chochote kile ambacho kinaendelea. Kwa kweli kwa muda mfupi sana anafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na sisi. Mama sijui kada CCM we, mara najua watu ambao wanapenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi huwa mara nyingi sana wanakuwa wanapenda sana kushirikiana na wenzao, wale ambao wanapenda kushiriki kutekeleza ilani ya chama. Mheshimiwa DMO huyu anajitahidi sana kwa kweli. Kama alivyosema, anaweza akaniona bungeni mimi nimekaa kwenye kiti, akanitumia ujumbe hapo hapo, Mheshimiwa mbunge, chomekea jambo hili. Tumechomekea jambo hili, na mimi nachukua message yake ile, nikipata jambo la kuchomekea kweli nachomekea. Ndugu zanguni, kama walivyozungumza hii taarifa, kata ya Mapinga sasa hivi katika sensa ya mwaka uliopita ina wakazi wasiopungua 42,543. Hiyo ndio idadi ya wakazi. Mapinga, hongereni, kazi kubwa mnaifanya. Lakini ndio idadi husika kwamba watu 42,543. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kujenga kituo cha afya. Na mimi kwa bahati nzuri nawasumbua sana wenzangu serikalini kuhusu jambo hili. Wanaoangalia TV mliniona siku moja naulizia swali kwa waziri kwamba sasa hivi kata ya Mapinga kutokana na sensa idadi ya watu imeongezeka, kwa hiyo tunahitaji tupatiwe kituo cha afya. Na bahati nzuri serikali majibu yake yalikuwa positive kwamba watatuma timu ya watu hapa kuja kuangalia kutoka wizarani ili ujenzi wa kituo cha afya uendelee. Na juzi nimeongea na kiongozi mkubwa kwamba haja yetu ya kujenga kituo cha afya, akaniambia kwamba idadi ya watu sawa, eneo lipo la kutosha. Nikamwambia eneo tulilonao linatosha hata kujenga vituo vitatu vya afya. Kwa hiyo tuleteni tu kituo kimoja cha afya, kwa sababu wananchi wa Mapinga wanapata tabu sana wanapougua. Ukiachilia mbali hizi zahanati ambayo tunaizindua leo, watu wanatoka Mapinga wanakwenda kata jirani kupata huduma ya Kerege, wengine wanakwenda kata ya jirani ya mkoa wa Dar es Salaam Bunju. Sasa sisi tuna kila sababu ya kufukuzana na hili jambo. Ndani ya majengo haya, basi na imani hilo litapita na pesa zitapatikana na hospitali yetu au zahanati yetu hii itafanya kazi kwa ubora wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende tena kuwapongeza mkurugenzi wa yetu wa halmashauri ya Bagamoyo Bwana Shauri Serenda kwa kazi kubwa anayofanya. Kwa kweli amekuwa mkurugenzi wa mfano. Na ndio maana Mheshimiwa Rais muda mfupi uliopita wakati ameweka mkeka wa kuwabadilisha watu na kuwaondoa, tulikuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atubakishie Serenda katika halmashauri yetu ya Bagamoyo, na dua zetu zimekubalika, mkurugenzi wetu amebakia. Kwa kweli ni kazi kubwa anayoifanya, pamoja na kwamba halmashauri yetu ina mapato si makubwa sana. Unajua tuna vyanzo vichache sana vya kuzalisha. Watu wengi wafikiri kwamba manake unaona katika magrupu ya watu, Bagamoyo wapigaji, Bagamoyo wanapiga kweli kweli, Bagamoyo wanakula, Bagamoyo hivi. Lakini jamani, uzalishaji wetu sisi ni mdogo, mapato tunayokusanya vyanzo vyetu bado ni vichache, tofauti na halmashauri zingine zinazotuzunguka. Lakini tungekuwa na vyanzo vingi vya mapato, mimi nafikiri tungefanya maajabu makubwa sana katika halmashauri hii.
Kwa sababu katika halmashauri tunaaminiana. Hivi mnavyotuona bwana, sisi kwa tabia yetu na serikali yetu, kwa kweli hamna mpigaji kabisa. Tunaaminiana, tunafanya kazi vizuri sana, ila mambo yanatubana. Wakati mwingine bajeti inakuwa ndogo kuliko uwezo wa mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye, lakini hapo mbele ya safari tunapambana kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya mapato vikue ili tuweze kuboresha huduma za wananchi wetu. Hiyo ndio njia pekee ambayo tunapambana nayo sasa hivi. Pia napenda nimpongeze sana mdau aliyetupa hili eneo. Kwa kweli Watanzania wengine jamani, wenzetu wana moyo. Hapa hivi angekata viwanja angepata shilingi ngapi? Sera nyingi kabisa, angepata pesa nyingi, lakini ameguswa na utu, ameguswa na utu, akaamua kwamba atoe eneo lake ili kuisaidia jamii. Hawa watu kiukweli watakwenda mbinguni, Mwenyezi Mungu atawapokea vizuri, kwa sababu sisi katika dini yetu ya Kiislamu, shekhe hapa yupo, profesa, kuna kitu tunaita sadakatu injaria, sadaka isiyopotea, sadaka inayoendelea, ndio hiyo isiyopotea, kwamba mtu atakapotoa kitu bado uhai wake unahesabika upo duniani, kwa sababu watu watakapokuwa wanapata huduma kupitia kile kitu alichotoa, sisi tunasema thawabu kwa Mwenyezi Mungu zinamfikia. Wapo wenye moyo kama huo, lakini baadhi ya watu wanawarudisha nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimalizie kwamba tunazindua zahanati yetu leo hii ya Tungutungu, lakini tuna kila sababu ya kuitunza hii zahanati, ya kuishi vizuri na wale wanaohudumia zahanati. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mwaka huu tumepata bahati Bagamoyo tumepata wahudumu wa afya wasiopungua 34, si ndio DMO? Wasiopungua 34.